Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. So tena kuna story fulani ya Hannah Waithera.
To Kaptembwo Police Station in Nakuru West. They rushed there only to be told the decomposing body of an unidentified female that was discovered dumped in a plantation at Technology Farm on Monday was that of their kin, Hannah Waithera.
Ile ni ya kuwekea ng'ombe maji akiwa amefunikwa na nyasi. Wakazi wa
Huyu Hannah Waithera alikuwa anafanya kazi kwa M-Pesa shop fulani hivi. So kwa hiyo M-Pesa float ikaisha, unaona, kwa simu. So ilibidi aende ya deposit, alikuwa na cash. Do fulani tu hivi kama 120 Gs. So ikabidi aende ya deposit kwa kibank kiko nini nini, ndo float irudi, si ndio? Sasa usikii on her way hivyo ndo alienda missing. So akaisha hivyo missing from last Wednesday till jana. So jana ndo amepatikana City Mortuary dumped huko si. So hii inamaanisha kuna msee alikuwa anajua msee ako na do. Wasee wenye maybe walimuabduct nini nini ikabidi wammade. Too sad man, RIP Hannah Waithera. But hizi story za missing na body found dumped dead, hizi story zime increase sana. Na alafu kuna story fulani about tu M-Pesa. Kuna story fulani nilisikia, ukifanya kazi kwa M-Pesa, kuwa keen sana na huyo boss wako. In most cases hao maboss ndo huwa wanakuibia. Unaona? Like let's say boss wako anajua ni do fulani iko, anaweza tuma hata msee. Huyu msee anakuja anakutoka hiyo do. Unaona? Then huyo boss yeye atakublame wewe umlipe. So inamaanisha utakuwa unamfanyia kazi free. Akikata maybe kwa mshahara wako ama tena umlipe na akufute kazi, unacheki. So kuwa keen sana ndio ufanye kazi kwa Mpepe, yani kuwa keen na huyo boss wako, kuwa unajua huyo boss wako fiti. Na ukuwe rada tu na everything. Jo hadi ukitembea maybe uko na hizo makash nini nini, kuwa rada. Huko Western Mumias kuna story fulani ni mingi sana za msee anatoka bank ku withdraw do, then katikati ya barabara ama on their way home wanapigwa ridhe, do inaenda. Sana sana Equity, nimesikia sana Equity ilikuwa exposed. Equity nimesikia story zake sana. Kuna vile wale tellers wa bank wakikupea do wana communicate na majamba zuko nje. Then wewe ukiwa tu zako zako unaishia, sikia tu ridhe, ama do zimeenda wakupige na ni hivyo. So hiyo story ni sad sana mti yangu jo. So hivyo ni Hannah Waithera, rest in peace.